Kwingineko ni kwamba shinikizo linazidi kutolewa kwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kumteua kinara wa WIPER Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Viongozi mbalimbali katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha WIPER katika kaunti hiyo Sheikh Omar Twaha wanasisitiza kuwa Kalonzo Musyoka ana uzoefu mkubwa serikalini. Francis Mtalaki anaarifu.
Huu na siku hii ya leo sisi kukutana hapa.
Kuongezwa kwa muda wa wagombea wa urais na wanaowania ugavana kaunti zote 47 kuwataja wagombea wenza kumetoa fursa kwa wafuasi wa kila chama kujipigia debe katika nafasi ya mgombea mwenza. Chama cha WIPER kaunti ya Mombasa sasa kinashikilia msimamo kuwa Kalonzo Musyoka ndiyo kiongozi bora wa kupeperusha bendera ya Azimio la Umoja One Kenya katika kipute cha urais.
And we also urge the Azimio caucus to consider our party leader, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, for the post of a running mate to His Excellency Raila Amolo Odinga.
Ya kwamba sisi tunaomba His Excellency Raila Amolo Odinga ahakikishe running mate wake ama deputy wake awe ni party leader wa WIPER ambaye ni Stephen Kalonzo.
Ni kauli iliyopigwa chapa na wawakilishi wadi kaunti ya Mombasa. Wanasema Kalonzo Musyoka ana uzoefu mkubwa serikalini, kando na kuwa mgombea mwenza mara mbili wake kinara wa ODM Raila Odinga, hivyo basi kujiweka mstari wa mbele katika kinyang'anyiro cha ugombea mwenza.
As a WIPER, as a family tunasema no Kalonzo, no Azimio. Kile tukikosa kwa Kalonzo katika ile debe ya Azimio kuwa namba 2 wa Raila, basi sisi pia tutakuwa tunatafuta njia nyingine inaweza tusaidia.
Naomba uweze kujua Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is a man of integrity.
Viongozi hao pia wamewasuta wanaopinga ujio wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko katika siasa za ugavana Mombasa, wakisema ni haki yake kikatiba.
Tumefurahishwa kama wanachama wa WIPER na mimi chama wa WIPER Mombasa kuona Mheshimiwa Ali Menza Mbogo na Mheshimiwa Gavana Sonko wameshirikiana ili kuleta maendeleo Mombasa.
Madamu wewe ni Mkenya, unaruhusiwa kupigania kiti pahali popote, na hii pia ni mfano mkubwa ya kuonyesha ya kwamba leo WIPER wamejua thamani ya wananchi wa chini wa Mombasa waliokuwa na kilio kikubwa.
Safari hii tunabadilisha, na serikali itakayotengeza hapo Mombasa County ni ya Mbosso, yani Mbogo na Sonko.
People of Mombasa, we are tired yaya mambo ambayo yanafanyika, hakuna maendeleo ambayo yanafanyika. So we are telling you revolution is coming.
Yale mambo ambayo tunaenda yafanya saa hizi yataleta mabadiliko makubwa ndani ya Mombasa County.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.